Bila baba wewe usingekuwa hapo ulipokuwa. Baba ni yule ambaye kwamba ataamka asubuhi alfajiri na baridi na giza. Kwa sababu gani? Kwenda kukutafutia wewe, kwa hiyo kukutafutia school fees. Lakini tunatambua umuhimu wa mama kwa sababu masaa 24 tuna mama, tunakuwa na mama, mama atatufanyia hivi. Lakini baba, ningependa hapa tuzungumzie kuhusu baba ambao kwamba baba huyu amesaulika katika jamii, amesaulika kabisa. Lakini baba ana kazi kubwa sana katika jamii, japokuwa wengine makosa yao na mama hayawezi kuhusiana na mtoto, lakini kuna baadhi ya wazazi wao wakipishana maneno watatia maneno kwa watoto: baba yako huyu alinifanyia hivi, baba yako alinifanyia hivi, baba yako alinifanyia hivi, baba naye anamwambia mtoto, mama yako alinifanyia hivi, mama yako alinifanyia hivi. Baada ya siku yule mtoto anaamka na fikra baba ni adui. Kuna mpaka baadhi ya watu watoto wanawapiga baba zao. Kakamega hapa sehemu ya Shinyalu, kuna sehemu tuliletewa kesi, baba na mtoto wanapigana. Hiyo kwa sababu gani? Mama amemtia maneno mtoto kwamba baba yako alinitelekeza nikiwa mdogo, na baba yako kwao na mali, baba yao kwao kwa vizuri. Mtoto ametoka huku na baba yake anataka shamba, anataka kurithi, baba yuko hai, taka usitake utanipa. Baba ugomvi, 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 mtoto achukua panga akampiga baba yake. Yote kwa sababu gani? Kwa sababu ya mali. Na hii isingetokea hivi kwa sababu ugomvi wao umeingiza kwa watoto. Lakini tukikaa na watoto wetu vizuri, wallahi wa billahi wa tallahi, maisha yetu yatakuwa mazuri. Na maneno ya mzazi kwa mtoto, wallahi wa billahi, ni madhara makubwa. Leo tukija kwetu Uswahilini kule sehemu za Mombasa, pwani, unapata mtoto anatumwa dukani, amekataa, anambia wewe mwana haramu wewe, maneno majabu, maneno mazito mazito nampa mtoto, na yale maneno yanakuwa ni athari kwa yule mtoto. Kisa kimoja, mama huyu alikuwa na mtoto wake nyumbani, wageni wamekuja siku hiyo, akamuita mtoto wake siku labda kule kuja na wageni, alikuwa na mtoto wake, bali amuita mtoto wake Fatuma au Ali, akamuita mtoto, wewe mbwa kuja hapa, wewe mbwa kuja hapa. Anamuita mtoto wake jina hilo, wewe mbwa kuja hapa. Mtoto huyu akaenda kabisa mama yake, nenda dukani, akaenda dukani akachukua sukari akamrudishia mama yake. Siku amekuja wageni nyumbani, yule mtoto anaitwa na wageni, unaitwa nani? Mtoto anasema unaitwa mbwa.